Na nikaanza kushangaa kwa nini mawaziri wangu, makatibu wakuu wangu na watendaji wanaohusika na barabara hawajashughulikia hizo sehemu ambazo zimeharibika. Lakini dawa yao nakwenda kuitengeneza vizuri pole pole. Lakini nimesimama hapa ndugu zangu kuwasalimu. Nasema kwa kweli ninawapenda. Lakini nawapongeza pia na maendeleo makubwa mnayoyafanya katika wilaya hii ya Mkuranga, pamoja na changamoto nyingi ambazo pia ninazifahamu. Sasa kabla mimi sijaendelea, labda kuna mtu yoyote anataka kueleza shida za hapa. Haya, mmoja aje hapa aeleze basi. Haya, njoo. Njoo baba, ingia tu. Sogea hapa. Haya, mumpe maiki, mumpe maiki. Mkuranga oe. Nataka ueleze ukweli, shida za hapa ni nini? Matatizo ya hapa ni nini?
Asante mheshimiwa. Kwanza pole mheshimiwa kwa uchovu wa safari, lakini pia nikupongeze kwa kusimama na kutaka kero za wana Mkuranga. Kwanza kwa jina naitwa Omari Mohamed Madanganya, ni mkazi wa kijiji cha Magodani, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mheshimiwa kubwa, tuna kero kwenye kijiji chetu na kijiji jirani kilichopo kata ya Vikindu.
Wewe zungumza haraka. Unajua ukichelewa watu wengine wanataka kuzungumza.
Asante mheshimiwa.
Au unagombea udiwani?
Hapana mheshimiwa, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Haya, piga tatizo haraka tusevu muda.
Tatizo kubwa, tuna kero ya mgogoro wa ardhi. Kuna mtu anaitwa Hamid Balma amepora ardhi yetu yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 750, na ili tatizo ni la muda mrefu toka mwaka 2015. Kwenye sehemu zote, nafasi zote za uongozi tumefika, lakini tatizo hili halijatatuliwa. Lakini pia tukiongea ukweli kwa viongozi wetu, mimi mwenyewe mheshimiwa nishawahi kupandishwa kwenye defender kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nimeona kilio hiki mheshimiwa,
Ulisema ukweli gani ukapanda kwenye defender?
nilisema ukweli kutokana na tumeambiwa mgogoro umeisha, lakini sisi kama wanakijiji tuliopeleka tatizo la mgogoro hatujaambiwa, lakini tunajaribu kumwambia aliyesema mgogoro umeisha, umeishaje? Akaniona namfundisha kazi, akanipandisha kwenye defender.
Alisema nani?
Mheshimiwa DC wa wilaya ya Mkuranga Gilbert Sanga.
DC yuko hapa. Mheshimiwa DC, haya eleza huo mgogoro uko wapi? Alafu watu nawapandisha kwenye defender. Haya.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Mgogoro huo ni kweli upo, ulikuwepo, na swala lao lilikwenda mahakamani na mahakama ikasimamia na ikatenda haki. Siku hiyo huyu ni kweli nilimchukua, tulikwenda kwenye mkutano kuelezea shughuli za maendeleo ya wananchi. Alipofika pale akaanza kuanzisha vurugu, kuvuruga mkutano wa kuzungumzia shughuli za maendeleo ya wananchi. Ni kweli huyu nilimchukua nikamweka kwenye gari mpaka mkutano ulipomalizika.
Ule mgogoro umeishaje?
Ule mgogoro ni kesi ambayo waliipeleka mahakamani na swala lenyewe lilimalizika mahakamani.
Ardhi na ukubwa gani?
Ardhi ile ilikuwa na ukubwa wa ekari 1000. Wakati ananunua ndio
Twende taratibu. Ekari 1000 amepewa nani?
ekari. Kwanza kabisa nieleze hivi Mheshimiwa Rais,
Ndio.
ardhi ile Mkuranga huyu
Jamani tusikilizane, tusikilizane.
mnunuzi alinunua ekari 1000.
Akanunua kwa watu gani?
Alinunua kwa ofisi ya kijiji, ni miaka ya nyuma sana. Baada ya kununua
Twende taratibu, nataka niuelewe vizuri.
sawa,
Ofisi ya kijiji ilikuwa na eka 1000.
wakati ananunua ilikuwa ni ekari 1000 ndizo zilizoandikwa kwenye karatasi. Wakati anakuja anapima ili apate hati, ndio ikaonekana zile ekari ziko 1750. Wakati anapima kule nyuma walipima kwa miguu. Alipokuja sasa anapima na vipimo, ndio ikaonekana kuna ekari 1750. Ndizo hizo anazozisema hao wananchi.
Hawa wananchi wao wanadai hiyo ardhi ilikuwa yao, si ndio?
Hao wananchi wanadai ardhi hiyo ilikuwa yako, lakini hili swala lilishughulikiwa kwenye baraza la madiwani.
Wewe nisikilize. Mimi ndio msimamizi wa ardhi. Umenielewa?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Naweza nikaifuta yote hiyo hata kama walimaliza mahakamani. Ndio maana nataka nikijue tatizo liko wapi.
Nashukuru sana.
Kwa sababu najiuliza hapa Mkuranga mtu uwe na heka 1500. Je, wananchi wale walikuwa mle? Kwa sababu kwenye masuala ya ardhi mimi nayajua. Masuala ya ardhi yanasimamiwa na sheria namba 4 ya mwaka 99. Yanasimamiwa pia na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99.
Yanasimamiwa pia na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007. Yanasimamiwa pia na sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo inazungumza ardhi ni mali. Ndio maana nataka nijue, kwa sababu katika masuala ya ardhi wapo watu wanakwenda wanachukua maardhi, wanakaa kwenye vikao fyeki na wenye viti wa vijiji, wanasaini, wanapata hati. Baadaye wanakijiji waliomo mle wanakuwa hawajalipwa compensation kwa mujibu wa kifungu namba 3G cha mwaka 99. Umenielewa Sanga?
Nakuelewa Mheshimiwa Rais.
Ndio maana nataka nijue ukweli uko wapi ili kusudi nitoe maamuzi mimi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ardhi yote Tanzania nzima iko chini ya usimamizi wa rais, na rais wa sasa ni John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli. Naam.
Mkuranga oye!
Oye.
Mkuranga safi! Ndio maana nataka DC unieleze yule aliyeshinda mahakamani is fine, it's okay. Lakini ninachotaka kujua, je, kwenye ardhi ile aliyopewa hati wapo wanavijiji wanaokaa mle?
Kwenye ardhi ile Mheshimiwa Rais, wakati hili linashughulikiwa kulikuwa tayari kuna watu.
Aha, palikuwa na watu wangapi?
Kulikuwa na watu. Wale watu mimi wakati nahamia hapo na
Hapa utamu ndipo unakuja sasa.
ndio Mheshimiwa Rais.
Aha, ndio nataka ueleze tu ukweli.
Naomba nieleze Mheshimiwa Rais. Wakati mimi
Unajua ukweli unamuweka mtu huru.
naeleza, nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya,
Wakati mimi umeniteua kunileta Mkuranga, nimefika nikakuta lile tatizo tayari lipo na linashughulikiwa. Na nimefika nikakuta tayari hizo ekari zipo kwenye mgogoro zinashughulikiwa. Na alikuja hata mkuu wa mkoa kulishughulikia jambo kama hilo.
sasa bwana, kuna wangapi wakazi wanaokaa kwenye ardhi hiyo ambao hawakuvamia lakini walikuwepo?
Ni zaidi ya watu 1126. Na mheshimiwa, labda nikwambie lile eneo yule muhindi hakununua na alipewa kwa mikataba na maalum kupitia kijiji cha Vikindu. Aliomba ekari 1000 na alipewa ekari 1000, lakini yeye kwa ujanja ujanja wake akazidisha akachukua eneo la wananchi. Lakini pia ili swala si tangu mwaka 2015 mgogoro upo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndekilo alishakuja akatuambia baada ya mwezi mmoja atarudi. Mpaka sasa hivi mheshimiwa ni miaka 5 sasa inaisha, hatujamuona kijijini pale. Ni tatizo la muda mrefu mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Tumepita kwenye nyanja zote na imefikia hatua sisi tunaitwa wauni na viongozi hao waliowateua kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sisi wanyonge tunaonewa, tunanyanyaswa. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, ikelo yetu ishe. Tunapigwa, tunafunguliwa kesi zisizokuwa na msingi. Kuna kesi ambazo hazina hata ushahidi, tutafungua kesi za jinai. Na ile eneo mheshimiwa halijaendelezwa, limewekwa pori. Dada zetu wanabakwa, pikipiki za vijana wetu zinaibiwa kwenye eneo hilo. Tunaomba msaada mheshimiwa, tusaidie. Tumechoka, mnanyanyaswa. Tusaidie mheshimiwa. Hapa kinachoongelewa hakuna ukweli wowote. Kama kungekuwa na nafasi kwa matende mwenyewe kaona eneo husika. Ni pori tu, hakuna mwekezaji. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie kwenye hilo. Tumenyanyaswa sana, tumefunguliwa kesi nyingi sana.
Haya,
Tunakamatwa Vikindu, tunapenda kufunguliwa kesi Kibaha.
nimekusikia. Kaa hapo hapo tu, tulia, wala usilie.
Mheshimiwa Rais, kwanza pole sana kwa msiba mkubwa uliokupata na uliolipata taifa letu. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Mkuranga, na wakati nafika hapa nimesikia juu ya mgogoro wa ardhi katika kijiji cha Magodani. Mheshimiwa Rais, mgogoro huu ni wa muda mrefu, na mgogoro huu kama alivyoeleza mwananchi na kama alivyoeleza mkuu wa wilaya
Tusikilizane jamani, nimsikilize aliyekuwa mbunge wenu.
ya kwamba mgogoro huu umeanzia toka tupo wilaya ya Kisarawe. Wakati huo wilaya ya Mkuranga haijazaliwa. Katika kijiji cha Magodani ambacho bado kilikuwa chini ya kijiji cha Vikindu, karatasi zote ambazo zimehusika na mgogoro huo ambao mimi kama mbunge nimeshughulika nao ipasavyo kwa kushirikiana na wananchi wenzangu, akiwepo kijana mwenzangu anayeitwa Omari Madanganya.
Nataka niulize, ule mgogoro, kuna watu waliokuwa na ardhi mle ndani.
Ndio, wapo watu wana ardhi zao katika eneo lile.
Alipewaje yule aliyenunua wakati kuna watu mle ndani? Ndio swali langu.
Okay, asante sana Mheshimiwa Rais. Wakati anapewa miaka ya 60 70 na mpaka kuja kupata hati miaka hiyo, bado eneo hilo kubwa lilikuwa halijakuwa limeendelezwa, halikuwa na vijiji na watu waliokuwa ndani ya maeneo yale.
Lakini baadaye walikuja wananchi mmoja baada ya mwingine wakajichukulia maeneo, wengine walikuwa ni wenyeji na wakawa wanaondoka taratibu taratibu.
Lile eneo limeendelezwa.
Lile eneo kwa kiasi kikubwa halijaendelezwa.
Sasa eneo lisipoendelezwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi linafanywaje?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Yule mwekezaji baada ya kuona kuwa serikali inamtaka kuendeleza, alichokifanya yeye alileta mashauri halmashauri ya wilaya ya kuliendeleza lile eneo. Amepima maeneo ya uwekezaji ambayo yanahusu kutengeneza viwanda, lakini mpaka hivi sasa havijaendelezwa.
Sasa nisikilizeni jamani, mnanielewa?
Ndio, ndio.
Unajua tutasumbuana, tutakaa tunazungushana. Mbunge uliyekuwa mbunge na DC, nataka nitamtuma waziri wa ardhi.
Naam. Ndio.
Katika nchi hii huwezi ukakaa na ardhi heka 1000 wakati hujaziendeleza.
Ndio.
Alitakiwa ile ardhi iwe imeshafutwa zamani. Hiyo ndiyo sheria ya nchi yetu. Hauwezi ukapewa ardhi ukaacha kuiendeleza halafu ukaanza kufanya ujanja na halmashauri kwa kupima mahali pa viwanda wakati ardhi hukuiendeleza. Sasa nataka mfanye process, wewe DC, naibu waziri, umenielewa, na wizara ya ardhi, mlete hiyo hati niifute. Mfanye process niifute. Nikishaifuta itagawanywa, tutaikata katikati, ili inayotakiwa kuendelezwa itaendelezwa, nyingine nitaigawa kwa wananchi bure. Mkuranga oye! Huo ndio uamuzi wangu. Kwa hiyo yule anayetaka kwenda mahakamani aende akanishtaki mimi. Unaweza ukauona ukweli, usipoiendeleza ardhi lazima ivamiwe. Na ndiyo maana hawa watu wameingia mle, wamekuta poli, na yule kwa ujanja akafanya mipango na halmashauri yenu. Na mimi nayajua ya hapa. Hata mwenyekiti wa kanseri haelewani na DC, kwani nasema uongo? Migogoro ya kila aina iko hapa. Nasema uongo? Mnafikiri siyajui hapa? Sasa nataka hili mlimalize. Zungumzeni na waziri wa ardhi, mfanye process, lile lifutwe, na mkilileta kwangu nitafuta. Nikishafuta mlete mapendekezo. Kama yule mwekezaji ana eneo ambalo linamtosha kuwekeza apewe, linalobaki lingine wapewe wananchi waliendeleze bure, wala si kwa kuuza. Mlioleteleza mgogoro huu ni halmashauri, kwa sababu mlizungumza naye mkaingia ujanja ujanja, mkisema kwamba mnapima la viwanda. Kwani mliambiwa viwanda vimekosa? Mbona hakuna kiwanda kimejengwa huko? Mkuranga we. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, shughulikia haya makero. Haya hayatakiwi yaje kwa mtu niliyemteua. Nafahamu nafanya kazi zako vizuri, lakini hili hapana. Mbunge nafahamu nafanya kazi nzuri, lakini hili lishughulikie. Kazi ya waziri au naibu waziri au mbunge ni kushughulikia matatizo ya watu. Hayawezi akawa nanisubiri mimi mpaka nifike hapa ndio mwanze kushughulikia. Mimi ni mmoja na mimi ni binadamu tu. Kwa hiyo hili mlitafutie ufumbuzi. Kama ni kufuta hati, leteni nifute. Akitaka aende mahakamani hata mara 10. Mmenielewa? Mmenielewa ninyi viongozi? Anga siku moja nije, nimeshayajua matatizo ya hapa. Nitamtuma waziri wa ardhi aje ashughulikie lile swala la Vikindu. Swala la soko mengine yatashughulikiwa na haya fedha mnazozipata kwenye halmashauri. Ninawaomba ndugu zangu mniamini, lakini nimewafurahia kwamba mmekuwa wa kweli, na nimefurahi kwamba mbunge wenu aliyekuwa mbunge wenu naye hakupendelea, amezungumza ukweli. Nataka ukweli uzidi hapa. Ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Mkapa oye! Mkuranga oye! Ila Mkuranga mnatisha. Sasa DC huyu simuweke tena kwenye karandinga.
Jina lako nani bana?
Madanganya.
Hebu chukua jina lake huyo, alafu nione siku atakayemuweka mtu. Ila na wewe usifanye makosa. Chukua jina lako.
Asante.